Mbio kama hizi tunaita marathon, ambazo kwa kituo hiki ni mara ya 4, Jerusalem Children Home Marathon awamu ya 4, ni muhimu sana katika maendeleo na ustawi wa jamii, kwa sababu marathon kama marathon ni sauti ya wito wa watu mbalimbali kuungana kwa ajili ya jambo fulani la faida.
Home Marathon.
Ingeweza ikawa ni kucheza mpira, yani marathon ni tendo. Kule kijijini ungeweza ukasema mwano, yani kelele inayoashiria jambo fulani. Sasa hii huwa ni kelele inayosababisha watu watege sikio, watu waitike wito, waje waone kazi nzuri inayofanywa na mtu fulani au watu fulani, lakini mafanikio, changamoto na wito wa kujitoa kusaidia kazi ile iende mbele. Kwa hapa hii marathon ni kwenye kituo cha Jerusalem, tumesema ni ya mara ya 4. Vituo kama hivi viko vingi, utasikia na kwingine ipo, lakini leo mahususi hawa ndugu zetu wanataka kutoa wito wa umoja wa wadau wote wa makundi yote wenye mapenzi mema katika kumwendeleza mtoto mwenye mahitaji maalum, waweke mkono wao, kazi iendelee. Inaweza kuwa wa fedha, inaweza ikawa ni vitu mbalimbali kulingana na mpango wa kituo. Unaona kituo kama hiki hapa kinaweza kuwa kinahitaji ukarabati. Hawa watoto walioko humu ndani wanatakiwa kula, wanahitaji bima za afya, wanatakiwa kwenda shule, mahitaji yao. Hii ni kama nyumbani unavyoona ilivyo. Kwa hiyo marathoni hii inakuwa na makusudio hayo. Sisi kama serikali tunashukuru sana kwa sababu tunao watoto wengi wenye mahitaji maalum. Peke yetu serikali hatuwezi. Hivyo wanapojitokeza wadau kama hawa, tunaitikia wito kwenda kuwasikiliza na kuwaunga mkono na kuwatia hamasa na wengine wasikie waje. Ndio maana unaniona niko hapa. Na nipo hapa kwa sababu wizara yangu inashughulika na watoto. Sasa ninaposikia mtu anamchukua mtoto, anampa hifadhi, anampa na mahitaji yake yote kwa ajili ya kumwendeleza na haki zake zote, lazima niitikie huo wito. Kwa hiyo marathoni kama hizi watu wakizisikia waziunge mkono. Na leo tuko hapa Jerusalem Kigamboni, basi atakayetusikia aunge mkono. Marathoni itapita, lakini kituo kitaendelea kuwepo. Wanakaribishwa kuendelea kuweka mkono wao katika kuwatunza hawa watoto. Kuna watoto wengi sana hapa ambao wangeweza wakawa mtaani, wakawa majambazi wa kesho, wakawa wauza dawa za kulevya kesho, lakini leo wanapata hii baraka, watakuwa baraka kwenye jamii yetu wanavyokuwa. Hivyo karibuni hapa Jerusalem Children Home Marathon awamu ya 4. Unga mkono, changia moyo wako, tutunze hawa watoto, watutunze na sisi siku za usoni.
Kwa majina naitwa Upendo Nelson Goda. Karibuni sana Jerusalem Children's Home. Hapa ni kituo cha watoto yatima, tuna miaka 5 tokea tumeanza. Tuna mafanikio mengi kuliko changamoto. Tunamshukuru Mungu tumeweza kulea zaidi ya watoto 66 mpaka sasa. Changamoto yetu kubwa tulionayo, kama mnavyoona nyumba ni ndogo, tuna watoto zaidi ya 37 wanakaa humu ndani. Kwa hiyo wana uhitaji wa kuwa na sehemu kubwa ambapo watoto wataweza kufanya haki, kuwa na haki zao kama vile kucheza, kwenda shule, na kama kuna watoto wengine wako wana kesi mahakamani. Kwa hiyo ni vizuri wakiwa kwenye compound moja ambayo ina shule, ina zahanati. Kwa hiyo ndio changamoto yetu kubwa. Eneo letu ni finyu, na ndio tumeanzisha marathon kwa ajili ya kuita wadau waone tuna kituo, waone uhitaji wetu, tuweze kuanza ujenzi wa nyumba kubwa ya watoto wa Jerusalem. Na tumefanikiwa kwa marathon hii season ya 4 tumeshanunua eneo Mwasonga, tumeshaanza kujenga, tuko level ya linta, na Mungu akibariki tunapokimbia safari hii ya 4, tukija mwakani tutakuwa tumeshahamia kwenye kituo chetu ambacho kinaweza kukaa watoto zaidi ya 40. Tulikuwa tunatafuta kiasi cha shilingi milioni 200. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau mbalimbali waweze kunishika mkono mama wa Jerusalem niweze kutimiza hiyo ahadi. Yes.
Kwa majina naitwa Pendo Mahalu, ni katibu tawala wilaya ya Kigamboni. Kwa kweli sisi kama wilaya tumefurahishwa na tukio hili ambalo limefanywa leo na kituo cha Jerusalem ambao wanashughulika na swala la kulea watoto yatima. Lakini pia kama wilaya tumekuwa tukishirikiana nao kwa namna moja ama nyingine kufanikisha majukumu yao na utekelezaji wa kazi zao katika malezi ya watoto. Na pia naomba nichukue nafasi hii kutoa wito kwa wadau wengine ambao wanaweza kufanya kazi kama hizi ambazo wanafanya kituo hiki cha Jerusalem, ili na wao waweze kujitokeza kuja kutusaidia sisi Kigamboni, maana tunao uhitaji mkubwa wa vituo hivi vya kulelea watoto. Tunao watoto wengi ambapo tukipata changamoto tunakosa mahala pa kuwapeleka. Kwa hiyo wakija wadau wengine kuwekeza katika idara kama hii itatusaidia sana sisi Kigamboni.
Kwa majina naitwa Celestine Dodo, ni afisa ustawi wa jamii Manispaa ya Kigamboni na pia ni afisa ustawi, ni kaimu afisa ustawi wa jamii manispaa. Sisi ndio wasimamizi na walezi wa vituo vyote vya kulelea watoto walio kwenye mazingira magumu. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa jambo hili ambalo wameliorganize Jerusalem, lakini pia nawashukuru pia na walioshiriki na waandishi wa habari wote ambao wameshiriki katika pamoja nasi. Niwapongeze pia Jerusalem kwa sababu hiki walichokifanya ni katika dhana nzima ya kuweza kumjali na kumhudumia mtoto aliyeko katika mazingira magumu. Kwa hiyo naiasa jamii nzima ya Tanzania ya Kigamboni waweze kuwaunga mkono makao yote yaliyoko Kigamboni na Dar es Salaam kwa ujumla, ili waweze kuwahudumia na kuwahifadhi watoto ambao wanapitia changamoto mbalimbali katika familia na katika mitaa yetu.